Huko nchini Mali mpaka sasa hakuna usalama baada ya mwanajeshi mwingine Kanali Assimi Goita kumpindua madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita na Waziri Mkuu Moctar Ouane. Kanali Goita alisema alilazimika kutumia jeshi kuchukua hatua hiyo baada ya viongozi hao kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kuwaletea watu wao ustawi wa kimaisha na kimaendeleo, huku hali ya usalama ikizidi kuzorota kila kukicha. Kanali Goita akiwa kiongozi mkuu wa kijeshi alihusika bila kificho na uasi uliomwondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita mnamo Agosti 2020. Huenda wengi wakajiuliza Kanali Goita aliwezaje kuipindua serikali ya Mali? Ilikuwa hivi.